Kwingineko ni kwamba siku chache baada ya waziri wa fedha Henry Rotich kusoma makadirio ya bajeti ya kitaifa ya mwaka 2019 hadi 2020, maskwota katika kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza kulalamika wakidai kwamba masuala yao hayakuangaziwa kwenye bajeti hiyo.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabai kwa sasa yuko tayari kutupasha kwa kina masaibu ya maskwota hao. Collins, hebu tueleze tetesi haswa za maskwota hao wanaodai kwamba hawakuangaziwa kwenye bajeti, pengine walikuwa wametarajia nini na hadi kufikia sasa ni kipi ambacho kinaendelea?
Naam, Mwanahamisi na Nimrod pale studioni wanasema kwamba walikuwa wanatarajia iwapo serikali ingewatengea shilingi bilioni 10 basi ingekuwa rahisi kwa wao kuweza kupata makazi, kwa sababu wanasema kwamba licha ya wao kuwa katika kaunti ya Trans Nzoia ama kuzaliwa katika kaunti ya Trans Nzoia imepita zaidi ya miaka 55, bado serikali haijaangalia wao kupata makazi. Itakumbuka kwamba kulingana na takwimu, kaunti ya Trans Nzoia ina zaidi ya watu 800,000 kulingana na shughuli za kuhesabu watu ambayo ilitekelezwa mwaka 2009, lakini sasa huenda idadi hiyo imeongezeka na hadi kufikia milioni 1. Na katika kaunti ya Trans Nzoia inasemekana kwamba kuna maskwota 200,000, ni idadi ya juu, wale watu ambao hawana makazi, wengi wao wakiwa wazee. Unaona kama mzee kama huyu ni wamekuwa wakifuatilia swala la mashamba kwa kipindi kirefu, lakini nitazungumza na mwenyekiti wao hapa, anaitwa Moses Masinde. Masinde, Ni kwa nini nyinyi hamna mashamba katika kaunti ya Trans Nzoia?
Yes. Sisi nikiwa mwenyekiti wa muungano wa maskwota Trans Nzoia mzima, sisi tumekosa ardhi kutokana na ile program ilikuwa mbovu ya wazungu kuingia Afrika kutoka kwa Second World War. Walipoingia hapa walipata babu zetu ni natives 1922, wakawahamisha kwa sababu ya kutaka kuchukua uchumi wa nchi yetu. Hiyo ilisababisha sisi kurudia reserve. Wengine wakarudishwa kwa wazungu kufanya kazi pale kama vibarua, wakaajiriwa na wazungu, na tunashukuru serikali na wananchi wa Kenya walipojitokeza kufukuza wazungu wakati ya vita ya Mau Mau. Tuliungana na wazazi wetu na babu kwa ajili ya hiyo vita, wazungu waende tupate uhuru. Na hilo jambo lilitutia moyo wakati wazungu walipokwenda. Hizi mashamba zote walikuwa wamewekea caveat, kitu inaitwa leasehold ya miaka 99. Hizo shamba ukiingia unakaa miaka 999. Kutokea pale wazungu walisarenda mashamba back to World Bank. World Bank ikawekwa kwa Land Limited. Hizo mashamba zikakuwa siko caveat, hatuwezi kuaccess. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango wa serikali kurejeshia famili zetu makao zile Papua walikuwa wanapigania. Serikali haikufanya hilo, badala yake ilirejeshia maEDC, forest na watu mabwenyenye matajiri ndio wanamiliki mashamba hizo. Sisi tukapaki kukuwa maskwata katika nchi yetu, katika mashamba zetu. Mimi mwenyewe 2014 nikapeleka bill katika bunge. Hiyo bill ikakuwa discussed 2015, bill ikapita, ikaenda Senate ikapita. Kusettle maskwata 21,000 to 35,000. Kibroa Squatters Alliance. Up to the date hiyo bill haijakuwa affected, maskwata wapate haki yao.
Na kuuliza, je, serikali ingefaa kutenga fedha gani ili kuwezesha kuweza nyinyi mpate makazi?
Serikali katika hii bill kile imetukonga mbaya sana. Ilifaa kutenga 10 billion kusettle hawa maskwata kutoka kwa hii mashamba za ADC. Na ukiona Waziri Rotich ametenga 0%. Hawa maskwata unaona family zao ni hawa potapota, unaona wanaendesha mapotapota hapo within. Leo tumewekewa tax, potapota walipe. Tunaambiwa stima mmeletewa, maji mmeletewa. Si kwa mashamba yetu sisi stima iko wapi na maji iko wapi? Mkitaka sisi kulipa hii bill, lazima tupewe haki tufanye kazi kwa mashamba, tutoe kodi uchumi wa nchi, tulipie hiyo madeni mnataka. Kwa hivyo ombi letu kwanza, tukikuja kwa vijana wetu ya potapota, tunataka walipe insurance, lakini hii insurance ikatwe kwa wabunge zile mishahara wamejiongeza, irudishwe kwa government, hawa potapota waende kupewa insurance free, wa operate na wapewe elimu ya kuchunga sheria barabarani. Hiyo ndio maombi yetu. Hapa Trans Nzoia tumepigana both national government na county government. Tumeleta mashamba 150. Faili zake ziko hapa Trans Nzoia, zimemaliza mwezi mzima. Title deed tunataka ziwe rolled 180,000.
Kama tumepewa 0% ya budget, surveyor wanaenda kutoa wapi pesa ya kuroll hizo title deeds? Tunaomba rais aingilie hiyo kati, swala limetupunja moyo, hatuna imani na maisha ya kesho, tumeishi kama walemavu, hatujui maana ya uhuru katika nchi hii. Kwa hivyo tunaomba bajeti hiyo na hilo swala liangaliwe kikamilifu, waziri ajitokeze aseme hizo titles zitakwisha lini, maskwata wataingia kwa mashamba lini, sababu pia sisi tunachangia kodi ya uchumi wa nchi hii.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda, mungelipata shamba ekari ngapi ingetosha nyinyi maskwota katika kaunti ya Trans Nzoia ndiposa swala la maskwota liweze kuzikwa kwa kaburi la sahau?
Tungepata kiwango ya shamba ekari 80,000 inatosha swala la maskwata Trans Nzoia. Kila mtu anapata eka tano tano. Katika bili ile nilipitisha katika bunge tulipata 56,000 acres. Hizo mashamba zikanyakuliwa na mapwenyenye ati inauzwa. Na tumeenda kukinga hiyo bili, haiwezi kuuzwa mpaka tupate haki yetu.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Nimrod pale studioni wanasema kwamba iwapo serikali ingewatengea fedha kadri ya shilingi bilioni 10 basi huenda wangepata zaidi ya ekari 80,000 katika kaunti ya Trans Nzoia, ndiposa swala la maskwota katika kaunti ya Trans Nzoia ambalo limekuwa donda ndugu tangu nchi hii kujipatia uhuru liweze kuzikwa kwa kaburi la sahau. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mwanahamisi na Nimrod pale studioni.